Kwa jina ninaitwa Abdallah Mwaita Mwalimu. Nimezaliwa mwaka 1977. Ni mvuvi wa eneo hili la Ununio. Nimeanza shughuli zangu za uvuvi tangu mwaka 98 nilipofundishwa na wajomba zangu shughuli za kwenda baharini tangu niko mwanafunzi mpaka nimekuwa nahodha. Kwa hiyo mvuo za hapa mpaka nje zote ninazifahamu kiundani. Najua sehemu hii nimevua jana, leo niende pale pale. Najua sehemu hii ina mwamba haifai kuvua. Yaani alkadhalika sehemu zote za uvuvi nazifahamu kwa bahari yetu hii na mpaka Unguja huu. Mvua iliyokuja hii imekuja kuleta maji ya baridi kuchanganyika na maji ya chumvi. Sasa baadhi ya samaki wanakimbia wanakwenda maji yaliyokuwa kina kikubwa zaidi, kwa sababu wanakwepa yale mabadiliko ya maji. Sababu maji yanakuwa yana tope, yana uchafu uchafu, miti pamoja na manylon. Kwa hiyo samaki wengi wanasafiri kwenda sehemu za mbali. Kwa hiyo kidogo inakuwa na sisi mapato yanakuwa chini, hatuwapati samaki vilivyo. Kwa hiyo tunategemea mpaka bahari itakate, iweke kile blue ile ya kuiva, ndio pale samaki watakuwa wanapatikana kwa urahisi na kwa wingi zaidi. Na mapato ya sasa hivi yamekuwa si makubwa, tunapata tu riziki ndogo ndogo za kula na watoto, lakini kwa yale mapato kama siku za nyuma hamna sasa hivi. Ukataji wa mikoko kwetu wavuvi unatuathiri kwa sababu mikoko ile ni mazalia vile vile ya baadhi ya samaki, na vile vile mikoko ndiyo inaozuia umong'onyoko wa bahari, ile bahari kupanda juu. Koko ndiyo ni sababu moja ya kuzuia bahari. Sasa ikiwa watu wanakata tu makoko kiholela, mona kunakuwa na ule uharibifu wa bahari kupanda juu mpaka maji kufika katika makazi ya watu. Na ndiyo maana serikali pamoja na sisi wananchi tuko makini sana kuizuia watu wasikate kiholela. Nakumbuka zamani watu mikoko walikuwa wanaikata ile kwa fujo, kutumia mpaka kufanya makenchi ya nyumba. Lakini mambo yale sasa hivi watu walivyoelimika yamekwisha yale. Umeona watu tena hawakati tena ile. Sisi kama wavuvi, utupaji wa takataka ovyo, hatua iliyochukuliwa, tuliweka kikundi muda fulani hapa. Ilikuwa kila kipindi cha Jumamosi ama Jumapili tunajitolea kusafisha fukwe. Tunaanza kusini mpaka kaskazini. Mona kwa siku za wiki. Mona kwa wiki inakuwa ni mara moja. Kwa hiyo tunajitahidi kihivyo, ila hatuna nguvu kwa zile taka za baharini kuziondoa. Biashara ya samaki kwa sasa naweza nikasema kidogo imeluzi kwa sababu mabadiliko haya yaliyotokea, mvua za juzi kuvunja madaraja. Kwa sasa madaraja jinsi yalivyovuncika yale, wanunuzi wengi hawafiki kuja pwani huku kuja kununua samaki kwa sababu zile njia walikuwa wakizipita zimeshakuwa zimeharibika. Na kama unavyojua daraja ndio kiunganishi cha sehemu moja mpaka nyingine. Kwa hiyo kidogo mapato na uuzaji wa samaki umekuwa hafifu kidogo. Changamoto tunazopata kwenye uvuvi kwa sasa hivi ni vifaa vyetu hafifu. Bado tuna vifaa vya kizamani tofauti na vifaa vya kisasa. Mona, hiyo ndo changamoto yetu kubwa zaidi. Umuhimu wa kuwezeshwa, hiyo ni kitu hicho kama kinawezekana kilikuwa ni muhimu zaidi.
Umeona, kwa sababu sasa hivi unatakiwa mtafute samaki kwenda nje sana. Umeona, na wengi wao sisi tunatumia vyombo vile vya kizamani vya kutumia upepo. Upepo unakuta unatoka hapo hapo unapokwenda. Kwa hiyo huwezi ukafika kwa muda muafaka. Inabidi lazima upate chombo cha mashine ili ufike kwa muda muafaka na urudi kwa muda muafaka. Elimu kwa kutolewa, naweza nikasema itolewe kwa sana kwa watu wote wanaokaa kando kando za bahari. Umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya wengine naweza nikasema ni wachafuzi wa fukwe. Umeona? Wanachafua fukwe kwa kutumia sehemu za fukwe kuzifanya kama ni vyoo. Ule ni uchafuzi mmojawapo. Kuna watu wanaoishi Madago humu humu pwani, wanaacha vyoo vya kutengeneza juu, mtu anakwenda chini ya maji anajisaidia haja kubwa. Kwa hiyo zile zote ni changamoto za kuharibu mazingira. Umeona? Kwa hiyo watu kama wale tumewafuatilia, lakini ndo uwezo ukajua mtu anakwenda kuchafua saa ngapi. Hilo lilijitokeza miaka miwili iliyopita, kwa sababu bahari ina kitu kimoja, inakuwa, yani inakuja na kurudi. Kwa hiyo kuna kipindi kama hiki cha kaskazi, bahari inazidi kuja juu. Umeona, ikisha kaskazi ikija kipindi cha kusi, bahari inakimbia kidogo. Kwa hiyo hilo swala nilipo, ndo tunakuja mule mule kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Umeona, mwanzo ilikuwa maji yanafika mpaka katika mabanda hayo huko hayo. Vyombo vile ngarawa zinapandisha zinagusa mabanda hayo hapo. Lakini sasa hivi ngarawa zile kule, unaweza ukasema labda kuna watu wamekuja wakafukia ile bahari. Kwamba vifaa vyetu tunavyotumia sisi vyote ni vya kizamani, hatuna vifaa vya kisasa. Kumbuka vifaa vya kisasa bado vipo katika gharama ya juu. Kuna wenzetu wanatumia GPS, lakini si hatutumii GPS, tunatumia tu alama zetu za kichwa. Umeona, kama hujui kuweka alama ya kichwa baharini ndio itakuwa imekula kwako. Rai yangu kwa serikali, naomba ule msaada wa kuja kukopeshwa na sisi fiber boat ama mashine ili tupate kumfata samaki alipo. Basi serikali iweze kutusaidia jambo kama hilo, waje watukopeshe. Umeona bwana, twende tukamchukue samaki na sisi tupate maendeleo.